Bongo Flava.
Ngoja, Rayvanny hapo nimempata. Rayvanny ndugu yangu, my brother from another mother.
Mwemba mwemba.
Uko live kwenye kipindi cha Jirani, mambo yetu tusiongee vizuri tukaja tukawekwa chini. Sasa niko na Dogo Sajent hapa, na juzi uli post kwenye page yako kuwa umeuliza Watanzania una ngoma kali ya Singeli na ukasema ufanye na nani.
Umeona?
Niko na Dogo Sajent, kama utakuwa umemfuatilia na umeshamuona, una neno gani kumwambia Dogo Sajent kama kijana ambaye anakuwa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwanza Sajent nimefuatilia.
Ndio.
Nilikuwa sijajua mwanzo, nilivyoona sijui kuna hiki kuna hiki ndo nikajua ndo huyu. Anafanya vizuri na ni mdogo bado, kwa hiyo ana nafasi kubwa sana ya kuweza kufika mbali kwa sababu kaanza kujulikana wakati bado mdogo sana.
Ndio.
Sidhani kama kafikisha miaka 10 na Sajent ana miaka mingapi kwani?
Ana miaka 18 sasa hivi.
Miaka 18, mtoto mdogo bado. Kwa hiyo ana safari ndefu sana mbele. Na of course tunaweza tukaua anytime.
Mdogo wangu bless up kwa.
Na nimefuatilia, tunaweza tukaua anytime.
Kwa hiyo milango iko wazi, unamkaribisha.
Milango iko wazi na pia asiogope matusi. Matusi ni sehemu ya maisha. Asiogope watu. Nimeona interview yake moja anasema oh, natukana matusi ananivunja nguvu. Hamna mtu ambaye eti anafika mbali kwa kusifiwa tu, unasifiwa tu. Lazima utukanwe ndio upate akili. Kwa hiyo mimi niko safari kidogo, lakini nikigeuka natakiwa asogee next level tu uwe.
Umeona sasa?
Limeisha hiyo. Na mimi nafikiri nitakuja naye ndugu yangu Vanny Boy, nitalisimamia na hii project. Naomba kwa mara ya kwanza Vanny Boy, naomba unikabidhi hii project nisimamie mwanzo mwisho na promo. Na kuomba, sijawahi kusimamia project, nimekuomba hii ndugu yangu.
Nakubali, nakubali meneja Mwijaku.
Limeisha hilo basi. Bless up bwana, Mungu akubariki kila unachokifanya hivyo.
Hala.
Unafanya vizuri sana, mtu wa maana kabisa. Hala.
Hala.
Asante sana.
Rayvanny mmemsikia?
Mdogo wangu bless up umeshapata kutoka kwa Vanny Boy.
Mm.
Tayari kazi ni kwako, meneja nakupa namba yake. Mimi sio mtu ambaye mwenye mchongo wa pembeni pembeni. Amekubless namba hii hapa, ichukue mwenyewe. Niandike hapo, sije kaitaja hewani, niandike mwenyewe. Ni bless up hiyo tayari. Na siku mtakao kwenda, mtakaopanga, ametoka safari akirudi, twendeni wote kwa sababu na nimeomba project niisimamie mimi mwanzo mwisho.
Yes. Mwasiliane na Mwijaku hapa. Cha mwisho ambacho unataka kuambia shabiki zako, wanakutazama wako wengi kweli hapa YouTube, lakini wanakusikiliza kupitia 92.1 Dogo Sajent.
Yeah.
Zungumza nao chochote ambacho unatamani ama ulikuwa unatamani kuambia shabiki zako.
Shabiki wanaosupport mziki mzuri waendelee kunisupport. Yeah.
Basi.
Yeah.
Hauna lingine?
Umepokeaje kauli ya Vanny Boy? Kwanza amekutia moyo lakini kakufungulia mlango muue.
Yeah. Yeah. Yeah, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umepokea?
Yeah.
Na kuhusu kutukanwa, maana alisikia kumbe ndio ujue anakufuatilia. Kuhusu kutukanwa umemwelewa kuwa matusi yapo.
Yeah, ni changamoto tu za mziki.
Na ili uwe mkubwa lazima utukanwe.
Yeah.
Ili uwe mkubwa lazima ufuatiliwe. Kwa hiyo maneno ya Vanny Boy na mimi namuunga mkono kuwa acha kusoma comment.
Yeah.
Narudia tena, ili ufanikiwe, ukipost post yako usisome comment. Hakuna star anayesoma comment.
Yeah.
Wewe sasa hivi tayari ni mkubwa sana.
Huu ushauri unatoka kwa mtu ambaye huwa anatukanwa sana mtandaoni.
Mimi hapa ni maisha yangu kutukanwa. Ukisoma comment watakutoa kwenye line. Utakuwa ukifanya kichako unamwaza fulani alikutukana hivi.
Kwa comment zetu usome Mwijaku.
Mimi comment sisomagi.
Oh bwana.
Yaani comment, ndio maana kuna mtu mwingine anakwambia, Mwijaku hata unijibu na comment. Siwezi kwa sababu mimi sina, mimi na comment 2000, 3000. Moja hata sisomi comment. Kwa sababu ukisoma comment watakutoa mchezo.